Hii ni taarifa iliyowagusa wengi kuhusu kilichomtokea mke wa William Lukuvi baada ya kugundua mume wake mpendwa amefariki dunia. Hakika inagusa sana na kuzidi kutia simanzi. Mtazamaji wangu, hakikisha umebonyeza maneno subscribe kisha ubonyeze na alama ya kengele ili usio unapitwa na taarifa zetu. Taifa la Tanzania liko kwenye majonzi makubwa kwa kuondokewa na aliyekuwa kiongozi mkubwa wa nafasi mbalimbali nchini Tanzania, William Lukuvi. Lukuvi alikuwa mwanachama hai, muasisi na wa muda mrefu wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini amekuwa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 31, miaka mingi kuliko mbunge yoyote, akilitumikia jimbo la Isimani. Vilevile pia amelitumikia taifa la Tanzania serikali akiwa waziri wa wizara tatu tofauti: waziri wa nchi ofisi ya mawaziri wakuu, sera, bunge na watu wenye ulemavu, waziri wa ardhi, nyumba na makazi na waziri wa ofisi ya rais. Lakini baadaye akawa mshauri mkuu wa rais mahusiano ya kisiasa na jamii. Kifo chake kilitangazwa kwa masikitiko na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kilichotokea Machi 25, 2026 asubuhi katika hospitali ya Benjamin Mkapa Dodoma alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kupata mshtuko wa moyo. Lukuvi alikuwa na mke mmoja na watoto watatu ambapo sasa ameacha mjane na watoto watatu. Taarifa toka kwa familia zinadai kabla ya kifo chake aliondoka nyumbani vizuri mzima na kuiaga familia, lakini hali ya Lukuvi ilibadilika ghafla kwenye majukumu yake kabla hajarudi nyumbani, ambapo ilibidi akimbizwe hospitali ya Benjamin Mkapa kwa matibabu na uangalizi maalumu ambapo alilazwa. Mke alipewa taarifa usiku, lakini watoto walimtaka abaki nyumbani na wao kwenda, kwani alikuwa na watu wake wa karibu. Lakini ghafla asubuhi, kwa bahati mbaya, Lukuvi alifariki dunia. Inadaiwa mke alipelekewa taarifa majira ya saa 2, ambapo naye kwa uchungu aliopata kwa kumpoteza mume wake kipenzi, blood pressure ilizidi na kupoteza fahamu. Ikabidi akimbizwe kituo cha afya kwa huduma ya kwanza, ambapo baadaye alirejea katika hali yake ya kawaida, huku akionekana mwenye majonzi makubwa, huzuni na kulia kila saa. Sisi tunamwombea Mungu amtie nguvu katika kipindi hiki kigumu. Ratiba ya maziko ni kwamba mwili wa William Lukuvi kuagwa katika mikoa mitatu na kisha kupumzishwa katika nyumba yake ya milele kijijini kwao. Mwili wa Lukuvi utazikwa Jumanne, Machi 31, 2026 katika kijiji cha Idodi, wilaya ya Iringa vijijini. Lakini kabla ya hapo, ratiba ya kuaga ni kwamba Ijumaa Machi 27, 2026 mwili wake utaagwa na wabunge katika viwanja vya bunge jijini Dodoma. Siku inayofuata Jumamosi Machi 28, 2026 mwili huo utasafirishwa hadi Dar es Salaam kwa ajili ya kuaga katika viwanja vya Karimjee ambapo wananchi na viongozi mbalimbali watapata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho. Jumapili Machi 29, 2026 mwili wa marehemu utasafirishwa kwa ndege kuelekea Iringa na siku inayofuata Jumatatu Machi 30, 2026 utaagwa katika eneo la Gangilonga kabla ya kupelekwa kijiji cha Idodi siku hiyo hiyo kwa maziko. Hii ni Mseto Media na mimi ni Evelyn. Baki nasi kwa taarifa zaidi.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.